Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
300,000. Shilingi 300,000. Hongera sana. Lakini pia wanakabidhiwa jezi, seti ya jezi. Seti ya jezi. Jezi hizi imetolewa na mdhamini Karabash.
Oya, panda juu, panda juu mwanangu. Panda juu.
Karabash Night Club. Hebu zilete zote, zilete zote, zilete zote. Zimwage, zimwage, zimwage. Zionekane. Sasa mnyanyue mkabidhi mgeni rasmi. Tunaomba wasaidizi waje wapokee mizigo.
Hapo geuka huku. Geuka huku.
Hongereni sana Kinyanambo. Hongereni sana Kinyanambo.
Geuka hapo. Nyanyua hapo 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 nyanyua. Nyanyua, nyanyua, nyanyua hapo.
Tunawashukuru sana wadau wote. Tunaomba muendelee kutuunga mkono kwa namna
Fainali ya Mudifa Super League imetamatika hapa katika uwanja wa shule ya msingi Wambi, huku Kinyanambo wakiibuka washindi dhidi ya Ivambinungo FC kwa ushindi wa penati. Dakika 90 imekuwa bila bila, 0-0, lakini kwenye matuta Kinyanambo ameweza kuamua uamuzi mzuri. Na hapa tunaye kapteni wa Kinyanambo FC. Hongera.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Mzeno.
Mchezo unaonaje toka mmeanza mpaka mmemaliza?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama. Mchezo ulikuwa ni mgumu, pia ulikuwa ni mzuri kwa upande wake. Ila tumejaribu kupambana kila mtu aweze kupata matokeo, lakini tumeshindwa. Basi Mungu ameweza kutusaidia kwenye penalti tukaweza kushinda.
Kipindi cha kwanza na cha pili imeonekana kuna changamoto ya kufika golini. Mnapata mipira mnashindwa kuitumia kwenye kufunga. Changamoto ilikuwa ni wapi?
Ni kweli makosa yametokea ni mengi, nafasi tumepata lakini tumeshindwa kuzitumia kutokana na umakini ambao tulikosa sisi pale mbele. Lakini Mungu ameweza kutusaidia. Tulivyotoka kipindi cha kwanza tukaenda tukapata tena mawazo tena ya mwalimu, tulivyorudi kipindi cha pili tukaona kama tumebadilika kucheza mpira. Na tulivyocheza kipindi cha pili tumecheza kutafuta matokeo sana, lakini tumeshindwa kupata nafasi zile tulizokuwa tumezipata mwanzo kipindi cha kwanza. Lakini Mungu ameweza kutusaidia, basi tumemaliza matokeo bila bila. Tukaingia kwenye penalti, ndio kama hivi Mungu ametusaidia tukaweza kupata kombe.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo ni kapteni wa Kinyanambo FC ambao leo wameondoka na mwali. Huyo tunamwita mwali, kombe la Mudifa Super League. Tunaye kapteni wa Ivambinungo FC ambaye leo hii pia amekuwa man of the match. Amepata zawadi yake. Hongera kwa mchezo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Stanislaus Masemo Hamisi.
Msemo Hamisi. Mchezo umeonaje?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kiasi. Tumefuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumeperform, japo tumepoteza kwenye hatua ya matuta, tumeperform, tumejitahidi.
Kikubwa ambacho mlikuwa mmeingia nacho pale ni nini?
Cha kwanza tuli maintain kwanza pressure. Unajua wale wenzetu kidogo wana experience tofauti na sisi. Ivambinungu imefanya vizuri mashindano ya awali, ipo ligi ya mkoa ile, wale kaka zetu, kuna kaka zetu wako ligi ya mkoa, sisi tumekuja kama underdog, ila tumeweza ku maintain.
Hongereni, hongereni sana.
Asante.
Tumeona performance zenu zikiwa ziko vyema vyema sana.
Na kuanzia safu ya nyuma mpaka safu ya ushambuliaji. Lakini kuna changamoto kidogo kwenye safu ya ushambuliaji. Ilikuwa kitu gani ambacho kilikuwa kinawakwamisha pale kwenye safu ya ushambuliaji?
Nafikiri tu labda ni mfumo. Wenzetu wamekuja na game plan nzuri, naweza nikasema hivyo. Ila yote kwa yote tumepambana.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Huyo ni captain pia ambaye ni mfungaji bora, mchezaji bora wa siku ya leo. Pia tutakuwa na kocha wa Ivambinungu FC. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Fidelis Mikongoni.
Bwana Fidelis Mkongoro. Mchezo umeonaje?
Mchezo kweli ulikuwa mzuri. Tumepambana kadri tunavyoweza. Tumefika hatua ya matuta, haikuwa bahati yetu. Tumepoteza.
Plani yako ilikuwaje? Maana kipindi cha kwanza umecheza vizuri, kipindi cha pili umecheza vizuri, lakini ulikuwa haufiki langoni kwa mpinzani.
Tulikuwa na plan tofauti na wao kwa sababu wachezaji wangu wengi hawana experience. Kwa hiyo niliangalia experience ya timu pinzani, tukawa tuko zaidi kwenye kulinda, tukiwa tunatafuta kushambulia kwa kushtukiza, na ndio maana tulikwenda mara chache chache kushambulia, lakini kwetu tukiwa tunalinda zaidi.
Tuachane na ligi ya wilaya. Ni mpango upi? Maana ligi ya mkoa aidha tuliambiwa na katibu kwamba kuna uwezekano wa kwenda timu mbili au tatu. Endapo mnapata nafasi ya kwenda ligi ya mkoa, kitu gani ambacho mnaenda nacho kwenye ligi ya mkoa?
Niseme tu wengi wanaifahamu Ivambinungu ina mchezo wa tofauti, maandalizi huwa ya tofauti. Timu hii tunaamini kwanza itaenda mkoani. Wachana na hilo, pia tuna timu ambayo ni wakubwa wao inacheza mkoani na tulicheza bingwa wa mkoa finali. Kwa hiyo tunaamini kwa awamu hii tutakwenda kwa kishindo zaidi.
Labda utuweke vizuri hapa, waliocheza leo ni akina nani na ambao unawazungumzia ni akina nani?
Waliocheza leo ni wadogo wa wale ambao walicheza finali msimu uliopita ya bingwa mkoa. Tuna timu mbili, kwa maana timu ya wakubwa na wadogo. Hawa wadogo ndio wa leo.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Tunaye kocha wa Kinyanambo FC ambao wao leo hii wanaondoka wanatamba, wanatamba kweli kweli. Karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Abdalla.
Mchezo kwenu ulikuwa una umuhimu gani huo?
Kwanza kwetu ulikuwa na umuhimu sana kwa sababu muda mrefu hatukushiriki haya mashindano. Tulitaka turejeshe imani kwa mashabiki wetu kwa tumerudi katika mashindano, lakini pia nampongeza mpinzani wangu, nampongeza sana kocha wa Ivambinungu Stars kwa mbinu zake.
Kuna wakati mlikuwa mnaonekana sana timu inacheza lakini inafika kwenye goli lakini inashindwa kufanya yale majukumu yanayotakiwa, kwamba wakifika kwenye goli wamalizie mpira wafunge. Shida ilikuwa wapi?
Mwanzo wachezaji wangu hawakufuata maelekezo kwa sababu Ivambinungu walikuwa wameweka mabeki wengi sana nyuma. Sasa hawakung'amua mtego ambao Ivambinungu anautumia. Kwa ndio maana kipindi cha pili nikawa nashambulia nafika zaidi golini, lakini bahati haikuwa kwetu. Ila kwenye penalty bahati ilikuwa kwetu. Tumepata penalty tatu, wenzetu wapata penalty moja.
Tuondoke kwenye ushindi wa leo, tuzungumzie mipango kutoka hapa kwenda ligi ya mkoa.
Kwanza tuna mipango vizuri, tuna mipango mizuri na tunamshukuru CF kwa ahadi zake. Amesema tutaposhiriki ligi ya mkoa tusisite kupiga hodi kwenye ofisi zake, na kingine naamini chama cha mpira kitakaa na sisi kutupa maelekezo wapi tujirekebishe kama watoto wake ili tuweze kufanya vizuri katika ligi ya mkoa. Ingine ya kuongezea kutoka moyoni, sio kinafiki. Naipongeza sana Alama TV Online, pia napongeza sana kamati ya chama cha mpira Mudifa na uongozi wa chama cha mpira wilaya Mudifa, imefanya kazi nzuri sana tukiachilia na hizi changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo ni kocha wa Kinyanambo FC ambaye anamaliza hivi. Bila kusahau wadhamini wetu ambao walikuwa wanahakikisha kila siku tunakuwa hapa uwanjani kukupa updates. Tunao Nesa Vocation Training Center ambao wao wanahakikisha unapata elimu bora ya kompyuta. Pia tunao The Capital Park ambao wao wanahakikisha unapata chakula bora, vinywaji bora na mziki safi ukiwa Dodoma. Bila kusahau, unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo umekuwa vizuri, umekuwa na hamasa, na hii ndio inaonyesha kwamba madiwani walivyo na mchango kuhamasisha michezo wilaya ya Mufindi.
Umecheza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili, si ndio?
Ndio.
Ugumu ulikuwa wapi?
Hakukuwa na ugumu, ila hasa hasa ni kwamba wachezaji wengi hawana mazoezi.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Asante sana. Tunaye captain wa Madiwani FC. Heshima yako mkuu.
Safi kabisa.
Mchezo umeonaje?
Mchezo umekuwa mzuri pamoja kwa tumepoteza kwa goli 1-0, wametuotea basi na mpira ni magoli.
Ugumu ulikuwa wapi katika mchezo huu?
Ugumu unajua, kwanza leo kumekuwa na shughuli nyingi, kwa hiyo baadhi ya madiwani hawajaweza kuja.
Kwa mfano wenzetu wa Mufindi DC nadhani walikuwa na shughuli nyingi na pia maandalizi yalikuwa ya muda mfupi, lakini tunachofurahi kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa na tutaomba rematch na hawa jamaa.
Kwa mara nyingine tena kwenye uvutaji wa kamba pia mmeonekana mnaluzi. Hii pia ni sababu ya kuwa upungufu wa madiwani unaweza kuwa umechangia.
Ndiyo, kwa sababu sisi hatuna mazoezi kwanza. Wenye mazoezi kama ulivyoona kwenye timu yetu labda ni watu wawili tu. Hasa hao wenzetu kila siku wanafanya mazoezi pale Court C. Na mimi ndio maana nilikuwa na wamudu kwa sababu waga nacheza nao mazoezi pale Court C. Kwa wenyewe wako physically fit kuanzia pumzi, kuanzia body ile fiziki, ndio maana uwanjani wakaweza kufunga hiyo goli moja na kwenye kamba wakaweza. Hata mimi nimeshangaa kwa nini wametufunga goli moja tu. Nilikuwa natarajia labda watatupiga hata 4. Kumbe na sisi tuko vizuri, ndio maana tunataka mechi ya marudiano wiki ijayo.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni Mheshimiwa Cosato Chumi au kapteni wa timu ya Madiwani FC ambao leo hii wamepoteza kwenye mchezo wa utangulizi kati ya watumishi na madiwani. Hii ni ufunguzi wa mchezo wa nusu wa fainali kati ya Kinyanambo FC na Ivambinungu FC, fainali ya Mdifa Super League. Asante sana, endelea kuwa nasi hapa hapa Alama Online TV. Over Speed, hawa ambao wao wanahakikisha unapata ulinzi bora kabisa ukiwa popote pale Tanzania, na bila kusahau King Sofa Cell Mafinga ambao wanahakikisha unapata sofa bora za kisasa ukiwa popote pale Tanzania. Asante sana, hakikisha una subscribe Alama Online TV ili kupata updates zaidi na zaidi.